Jehova Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo, nalitukuzwe jina lako Baba, wewe uliye jawabu la kila swali na ni suluhisho la kila tatizo. Wewe uliye wa milele, ndiwe uliye muumbaji. Kiti chako cha enzi ni cha milele, hakuna aliyekuweka na hakuna wa kukuondoa. Mashauri yako yatasimama daima na kamwe hakuna wa kukuzuilia. Tunakutukuza tena na tena kwa thamani ya kila kipawa kilichochema ulichotuinulia na kutupatia kutokea katika familia hii ya ENCC Mji wa Bwana. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako takatifu Baba, na asante kwa thamani ya yote ulioweka ndani ya msikilizaji wangu huyu. Acha jioni hii ya leo iwe ni miongoni mwa jioni za appointment ya yeye kukutana na makusudi yako ya milele. Mwondolee chochote cha kumnyima uzingativu, mpe yale yote yatakayompa sababu ya kutoka na furaha ya shuhuda zake kutoka katika nguvu katika neno. Acha kutujilia kwa sauti ya neno lako kukaambatane na nguvu na uponyaji na ukombozi na majawabu ya wema na fadhili zako za milele. Mtendee haya yote yaliyo uhitaji wake wa moyoni, na wewe uwe ndiwe Mungu wa kutukuzwa kwa yote Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Haleluya! Ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wa Praise Power Radio, na wewe ambaye unaambatana nami katika mitandao ya kijamii kwa YouTube Hebron Media na kwa ENCC Mji wa Bwana Facebook, wema wa Mungu ule ule ambao tunaoshuhudia kutokea mahala pa nyua za mji wa Bwana, wema huo wa Mungu kamwe usiondoke juu yako. Utafanya jambo jema litakalo mpa mtu badiliko la umilele wakati utakapomshirikisha kwamba Bishop Manasseh DM yuko hewani saa hii na Praise Power Radio. Lakini utafanya vema kwa kusubscribe, kwa kulike, kwa kumfuatia mwingine na kumtag kulingana na vile mtandao unaotumia. Mwambie kuhusiana na habari inayotosha kuwa na majawabu ya maswali yenye kutatanisha ya maisha yake, nawe ijara yako kamwe haitasahauliwa. Naam, niko katika series zinazozungumzia maisha yako na hatima yako katika vipindi hivi vya redio, na nazungumzia maisha yako na ndoto zako katika vipindi vile vya Hebron Media. Lakini tazama maisha yako na hatima yako, tumeanza na vipindi kadhaa vilivyonena mahala pako na hatima yako. Tukaja tukazungumza kuhusiana na waharibu, yaani Destiny Terminators, waharibu wa hatima yako. Na majuma kadhaa hapo nyuma kama mawili tena tukanena kuhusiana na wasaidizi wa hatima yako, na juma lililopita nimenena nawe kuhusiana na kile ambacho ni kuvuka mpaka na kutimiza hatima yako. Ndivyo nilivyokusudia kuendelea siku hii ya leo na kile ninachokiita kuvuka mpaka na kutimiza hatima yako. Tazama, kama nilivyonena nawe juma lililopita, unaposikia kipindi hiki jioni hii, tuko katikati ya kilindi cha juma lile la kalenda ya kiunabii ambayo ni mimi sitaingia katika mtego wa kumi hawa. Thamani ya mafunuo ya yale Mungu anayotupatia na mguso na mdhihirisho, maombi yasiyo ya kupapasa, hivi vinatosha kukufanya wewe ufanye uamuzi wa gharama yoyote kwamba katika nyua za mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu, ni mahala ambapo hukusudiwi kuzuiliwa, kucheleweshwa wala kupotoshwa kwenda mwelekeo mwingine wowote. Naam, Kutokea juma lililopita niliongea nawe mambo yale 20. Kwa wale ambao ni kwa mara ya kwanza unanisikia, unaweza kupata ujumbe huo na mengine yote unapokwenda online katika YouTube na katika Facebook. Lakini leo sehemu ya pili ya kuvuka mpaka na kuitimiza hatima yako. Na tusome andiko kutoka katika kitabu cha Yeremia nabii sura ile ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Niendelee kidogo. Nabii mwenyewe ananena, ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, na mimi ni mtoto, na mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda katika kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Ndipo Mungu ananena, niruke mstari, ananena mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda upya. Mwito wa nabii anayeitwa Yeremia ni kielelezo cha maisha ya kila mwanadamu, ya kwamba kabla hujafika kwenye tumbo la mama, Mungu alikuwa na wewe mahala fulani huko nyuma. Kwa hivyo kukiwako na adui anasema, mimi namjua huyu tangu tumboni mwa mama yake, huyo amechelewa. Mungu anakujua kabla hujafika tumboni mwa mama. Yeye akakudesign, yeye akakuumba, yeye akakufinyanga. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kuumbwa kwako ni uamuzi wa Mungu na ni makusudi ya Mungu pekee. Hakuna aliyemshauri akuumbe, hakuna aliyemwamuru akuumbe, hakuna aliyejadiliana naye. Yeye na ni yeye pekee aliyeamuru, aliyeamua, aliyedesign uzaliwe. Na ni hekima iliyo ya kawaida kabisa. Yeye aliye mwanzo wa uumbaji ataamua mwisho wa uumbaji huo. Mbele yangu natumia kifaa tunaita microphone. Yeye aliyeitengeneza hii microphone alikuwa ameamua matumizi yake yatakuwa nini. Leo hii ukiichukua hii microphone ukaifanya kuwa mwiko wa kusongea ugali, utakuwa umeharifu kanuni ya yale ambayo aliyeitengeneza alikusudia ifanye kazi gani. Kwa hivyo kuumbwa kwako na makusudi yake Mungu ni kwamba ili mwanzo wako, the originality, chanzo na vile amekukusudia vikakutane na yale ambayo ndiyo hasa makusudi aliyoyakusudia Mungu wakati akikuumba. Sijasahau moja ya nyakati nimekaa na huyu mama ambaye ni tabibu, ni daktari, lakini yuko na matatizo tata. Matatizo tata ni yale ambayo yana complications za mambo huwezi kuyaelezea kiwepesi, na mojawapo ya kile kilichokuwa ni tatizo tata kwake alipokuwa binti tu wa miaka 19, shangazi yake ambaye anajihusisha na vitu vya occultism, yani mambo ya wanaofanya maagano ya shetani, alimchukua akampeleka kwa daktari, anamwambia twende nikakupime, na hakujua sababu ya vipimo ni nini, lakini hao watu walimfanyia upasuaji wakaondoa tumbo lake la uzazi. Na kutokea nyakati hizo aliishi akiwa na frustration nyingi, yuko kwenye ndoa, hawezi kuwa na watoto. Lakini kando ya hivyo, yeye mwenyewe akiwa mtoto mdogo, akiwa binti tu wa miaka pungufu ya hapo 6, 7, alifukua kichuguu cha mchwa mpaka akamkuta malikia wa mchwa, yule kiumbe mweupe, akammeza yeye mwenyewe, na hajui kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Tangu siku hiyo maisha yake yametatanishwa na mengi. Na akiwa mbele yangu hapo ofisini anapopiga magoti ili nifanye maombi naye, Ndipo kukadhihirika aina ya roho hii ya kimapepo, ngome yenye nguvu ndani yake. Inanihoji kwamba we hujui kwamba huyu mimi nilikuwa naye toka tumboni mwa mama yake. Nami nikaijibu ile ngome ya mapepo iliyonihoji kwamba najua ya kwamba kama ulikuwa naye toka tumboni mwa mama yake, wewe ni mvamizi, kwa kuwa Mungu alikuwa na huyu tangu kabla ya kuwako kwa misingi ya ulimwengu. Kabla hajafika tumboni mwa mama, Mungu alikuwa naye. Na hata hivyo, kabla mama yake hajazaliwa, miaka 2000 iliyopita, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yao, akalipa deni ya dhambi zao. Na hivyo leo hii ni lazima uachie kila kitu. Ule ulikuwa ndio mwisho wa kifungo cha mama huyu. Nini ninachokiongea hapa ni kwamba kukiwako na chochote kilichokutana nawe, ikiwa uko tumboni au ukiwa umezaliwa katika makuzio yako, nacho hakitokani na Mungu, hicho ni mvamizi. Mambo makubwa matatu ya kuyatambua kabla sijakwambia kuhusiana na misingi au mizizi inayoweka mkwamo katika maisha ya mtu ambaye anakusudiwa kutimiza hatima yake. Jambo la kwanza la kulitambua ni kwamba maisha yako si bahati mbaya. Hakuna mwanadamu aliyeko duniani ambaye ni bahati mbaya kwa Mungu. Unaweza kuwa bahati mbaya kwa wazazi wako, unaweza kuwa bahati mbaya kwa baba yule au kwa mama yule, lakini kwa Mungu hakuna bahati mbaya. Kwa Mungu anakujua kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Moja ya mambo ambayo Mungu ananena ni kwamba hata idadi ya nywele za kichwa chako zimehesabiwa. Neno lile zimehesabiwa katika Kiswahili ndilo neno they are numbered. Hapa inamaanisha when the hair of your head are numbered, inamaanisha nini? Kwamba zimewekewa namba. Wakati ukitana nywele zako na sehemu ya nywele zinakatika, Mungu anajua huo ni unywele namba ngapi uliokatika. Kama hata hesabu ya nywele zako anajua moja moja. Huyu Mungu anajua kwa hakika ya kwamba wewe sio bahati mbaya usoni pa nchi. Wewe sio bahati mbaya. Jambo la pili unalopaswa kutambua ni kwamba aliyekuumba amekuumba kwa sababu ulihitajika kuumbwa. Mpendwa msikilizaji, kile kilichohitaji ndicho huwa kinaamua ni nyenzo gani itumike kutatua hitaji au tatizo hilo. Simu hutatua tatizo la mawasiliano, gari hutatua tatizo la usafiri, hali kadhalika ndege, meli, treni na vitu vya namna ile. Lakini pamoja na gari kuwa ni gari, magari yote sio gari lile lile. Kuna magari ya usafirishaji kama maroli, kuna magari ya usafiri kama mabasi, na kuna magari mengine madogo. Hii inakwambia tatizo au hitaji lililopo linaamua watu watengeneze nini. Kwa hivyo wakati Mungu alikuumba, hakukuumba kuwa tu kitu ambacho hakuna sababu kwa nini uwepo. Ni kwa sababu ulihitajika. Hapa nanena na kila mtu ambaye amekabiliana na roho yoyote ya kukataliwa, kupuuzwa na kutwezwa. Mungu alikuhitaji na Mungu anakuhitaji, na alijua kwamba unahitajika, ndiyo sababu ulikuwako nawe ukazaliwa. Na tatu, jambo la tatu nalokupasa kulitambua ni kwamba thamani ya utu wako na hatima yako inaweza kupatikana vyema wakati mbingu ndizo zinazoamua thamani ya utu wako na hatima yako. Dunia haiwezi kuamua thamani yako na utu wako, kwani wanadamu siku zote wana kawaida ya kumpunguzia thamani mtu ambaye yeye mwenyewe ana thamani ya tofauti. Watakutazama kwa jicho la kukubeza, watanena ya kwamba hakuna kitu chochote chema kitatoka kwake. Na mara nyingine hata ukijaribu kilicho chema, macho yao ya mabezo na maneno yao ya mazomeo yatakufanya utupilie mbali kile ulichojaribu kukifanya kwa ubora na kwa uzuri. Tambua hili ya kwamba anayekuwekea credit, anayekuwekea thamani, anayekuwekea tafsiri ya kwamba wewe una hadhi, hatima iliyo kubwa kiasi gani, ni Mungu aliyekuumba. Ndivyo kulivyokosekana thamani machoni pa Yusufu kwa ndugu zake, kwa mke wa Potifa na kwa Potifa mwenyewe, wakaona huyu anafaa kuwa wagerezani tu maisha yake yote. Mungu alimleta mahala pa kiti cha enzi. Je, kwa Yesu Kristo mwenyewe? Yesu Kristo alikosa thamani machoni pa wengi. Wengi walitamani awe mtu aliyefedheheka na kuaibika. Herode alitamani aangamie afe akiwa bado mtoto mdogo. Wengine wakamwita ana pepo, wengine wakamwita ni Beelzebubu mkuu wa mapepo, wengine wakamwita ana kichaa na vingi vya mtu muhalifu. Lakini huyu ndiye zawadi ya thamani kubwa iliyokuja kutoka kwa Mungu. Yeye ndiye yule aliye juu naye ajaye kutoka juu, aliye juu ya yote. Ulimwengu haukumtambua, na wao walio wake walifichwa kuona uzuri wa uungu wake. Thamani yako, uzuri wa hadhi na hatima yako vinapata tafsiri sahihi kutoka mkononi mwa Mungu, na ni kwa Mungu pekee. Acha wanadamu waishi wakimshukuru Mungu kwa ajili yako, wakimtukuza yeye kwa ajili yako, na yote yaliyo ya thamani ya yale yanayohusu hatima yako. Ni misingi au mizizi ya maisha ya namna gani ambayo husababisha mkwamo au kuzuiliwa? Kuzuiliwa hata ukashindwa kutimiza hatima yako. Mambo ya namna gani huweza kumwekea mtu mpaka kwamba umeishia hapa, hautaendelea mbele tena? Juma lililopita nilikupatia maswali 20 kwamba ukijiuliza ukayajibu kwa usahihi, maisha yako yatapokea majawabu yaliyo sahihi. Leo sikupi maswali, lakini nakupa majawabu ya yale yanayoweza kuwa katika msingi wa maisha yako, na kwamba ni nini kinaweza kuwa ndiyo chanzo cha mkwamo au kuzuiliwa kwa maisha yako. Jambo la kwanza, nitatumia neno wale waliokutangulia, na hapa namaanisha mababa, mababu, your ancestors, kwamba wale waliokutangulia. Hii ni kanuni tunayoitumia katika maisha ya kila mwanadamu na hata katika maisha ya nani anayekulea, kukava na kukuinua kiroho. Jambo la kwanza, zingatia kama wale waliokutangulia walikuwa ni watu walioabudu sanamu, walioabudu miungu wasiokuwa Mungu. Maisha yako lazima yakabiliane na vifungo vya kiroho na kuchanganyikiwa na ufukara uliokithiri. Ibada ya sanamu humfanya Mungu asimame kinyume nawe. Hivyo vifungo, spiritual bondages, hali ya kuchanganyikiwa na hali ya ufukara uliosugu, uliokithiri, ndivyo hukuzonga, kwa sababu tu wale waliokutangulia wameuza uzao wao kwa miungu wasiokuwa Mungu. Leo hii Mungu akupe wewe msingi ulio mpya, akutenge na kila kilicho kuuza mahala pa misingi ya miungu wasiokuwa Mungu, katika jina la uweza la Yesu Kristo. Jambo la pili, tazama kama wale waliokutangulia wao walikuwa ni waganga wa kienyeji. Waganga, na hapa namaanisha herbalists, wako wa namna nyingi tofauti tofauti, lakini hapa ni general term kama ni waganga. Hufanya maisha yako yawe caged, yawe yamenaswa katika tundu, na maisha yako yatakuwa yakikabiliana na mashambulizi ya kudumu. There might be constant attacks, wakati ambapo wale waliokuwa wamekutangulia Wao walikuwa ni waganga. Moja ya siku nimekutana na kijana ofisini ambaye amempa Yesu maisha yake vizuri, lakini mama yake ni mganga wa kienyeji, na alifanya maombi mpaka kazi ile ya uganga ikawa imekufa. Na akafika mahala huyu mama akalia, akamwita huyu kijana akamwambia, mnajua nimewalea kwa namna ya mateso na kwa shida, hii kazi ya uganga ndiyo iliyowalea na kuwatunza, na sasa wewe umeamua kuiua. Na mama alipolia, kijana akasikia kumhurumia, anasema akaomba Mungu mwenyewe basi amwachie hiyo kazi yake ya uganga. Na kuanzia siku ile, ni mtu alikuwa ana huduma, ni mtu alikuwa ana mwendelezo mzuri wa yale ya kiroho. Kila kitu chake kilipigwa kikafa. Na maisha yake anasema mpaka sasa hata kufumbua mdomo wangu kumwambia mtu Yesu anakupenda au anakuokoa, anaokoa ni jambo lisilowezekana, kwa sababu hana kitu chochote kilichochema, ni kila kitu kimefishwa. Huku mama yule akiwa ameconsult mizimu yake ikimwambia kwamba huyo ndiye mtoto atakayeshika mikoba. Hii inaanza kukwambia misingi na mizizi ya maisha yake imekusudia asiende mahala. That is a satanic limitation. Mungu huyu akupe wewe misingi iliyo mipya katika jina la Yesu Kristo. Tatu, tazama maisha yako kama maisha ya wale waliokutangulia walikuwa ni watu wezi. Wezi huwa wanapigwa na maneno mabaya ya kulaaniwa. Mtu huyu ametaabika na kulima shamba, akapanda, akapalilia, anajiandaa aende akavune mavuno yake, na akakuta wewe umevuna vyote, ukaenda kuuza, ukaenda kumlipia mtoto wako ada ya shule, na wewe ukasoma kwa ada ya baba yako aliyeiba au mama yako aliyekuwa mwizi. Maisha yako yatakabiliana na magonjwa yasiyopona na maisha yanayopoteza vya thamani. Kila unachokikusanya unashangaa kinatoweka, kwa sababu waharibu wameachiliwa katika maisha yako. Kuna waharibu wa vitu wanavyokuja kuharibu na kuiba, na kuna waharibu watakaoharibu kupitia kwenye mwili wako. Unakusanya vilivyo vingi ni ili kusudi vikaishie kwa matabibu, kwa sababu waliokutangulia walikuwa wezi, na ule wizi umefungulia malango ya shetani katika maisha yao, imekuwa ni misingi ya uharibifu. Nne, mkwamo wa mtu hata asitimize hatima yake huweza kuja pale ambapo maisha ya wale waliokutangulia, kama walikuwa ni watu walioishi katika ndoa zisizo halali, au wewe mwenyewe ulikuwa ni mtoto asiyekuwa halali. Weka uzingativu hapa katika kile nilichotoka kukiongea katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 tuliousoma. Nami nikasema hakuna mtoto wa bahati mbaya, lakini ndoa iliyo halali huwa inaleta watoto halali, na tunapata usemi wa wana haramu. Neno haramu ni neno zito kidogo, but that's what they call katika maandiko the bastards, lakini kiwepesi tunaita ni watoto wa nje ya ndoa. Hawa watoto walikuwa ni watu kama kina Lutu. Lutu alipozaa na watoto wake mwenyewe, kabila ya Moabu na Amori, wao wanaitwa wana haramu, hawatakiwi kuingia nyumbani mwa Mungu hata kwa vizazi 10. Unapokutana na Daudi analia akisema, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Ni kwa sababu yeye alikuwa ni wa kizazi cha 10 baada ya Ruthi Mwamori, Ruthi Moabu, ambaye kwa kule kuwa Moabu Ili aweze kuruhusiwa kuwa wa uzao wa Bwana, lazima vizazi 10 vipite kwanza. Hii inakwambia nini? Kama wewe umezaliwa ukiwa nje ya watoto walio halali. Moja ya ndugu ambaye ni sehemu ya wanafamilia hapa katika mji wa Bwana, katika moja ya siku ananieleza ya kwamba wao wametoka katika familia ya watu ambao babu na bibi huko alikotokea walikuwa ndugu, walikuwa kaka na dada, na kilichotokea ilikuwa ni kama aina ya matatizo yaliyotokea katika jamii, na wao wakakimbia wakipotelea porini kama ili kujiponya, kama ilikuwa ni vita au ilikuwa ni mshtuko wa watu wametishwa na kitu. Kaka na dada wakakimbilia porini, wakaenda huko wakaishi, wakapotea, wakawa huko porini kwa muda wa miaka mingi, na mwisho wa yote wakaishia kuwa mume na mke, wakaendelea na kuzaa watoto, na hatimaye kilichofuata hapo uzao wao ndio hawa wengine. Hiyo ni kile tunachokiita incest. Wakati unapokuwa na mahusiano na mtu aliye ndugu, automatically watu hawa wawili wako chini ya kongwa la laana. Wakati kunapotokea kongwa la laana na ninyi watoto mna generate kutoka katika uzao huu, mnaacha milango ya yale yaliyo uvamizi unaowafanya watu hawa kufanya ninyi muishi maisha gani? Jambo la kwanza, kunakuwa na maisha ya watu ambao hawana mwelekeo, na hapa namaanisha instability. Huna mwelekeo, mawimbi yoyote yanaweza kukuchota ukaenda mwelekeo wowote. Pili, nini huweza kutokea? Huwa inaweza kutokea maisha ya mtu ambaye unaishi maisha yasiyo na faida, unprofitable life. Na tatu, kunakuwa na maisha tunayoyaita spiritual blindness, maisha ya mtu ambaye umezingirwa na kila namna ya upofu wa kiroho. Hata wakwambie nini huelewi, hata wakikuelekeza vipi husikii, hata wakikuonyesha vipi huoni. Na mwisho unaishi maisha yasiyoweza kufanikisha chochote kwa sababu ya kuwako kwa ndoa au watoto ambao hawako sahihi. Na hii ndiyo sababu mara nyingine tunazileta ndoa za wale ambao walianza maisha huko nyuma ili kuzibariki. Haishi kuwa baraka juu yao tu, inakusudiwa iwe baraka hata kwa uzao wao pia. Tano, unatazama misingi ya namna gani inayoweza kukufanyia mkwamo ni pale ambapo kama wazazi wako au waliokutangulia mababu wametoka katika nyumba au jamii koo za watemi. Tunaelewa machifu, tunaelewa wale waliokuwa wafalme wa koo na kabila katika nyakati za zamani. Hii huwa inawapelekea wale watu kufanya mafungamano ya kimaagano na madhabahu za uovu ili ziwawezeshe kubaki kwenye viti vile vya enzi vilivyojawa na damu. Ndivyo moja ya nyakati nilikuwa nikifuatilia habari ya moja ya wafalme kule South Africa, wale wafalme wa kimakabila, ambaye alitaka kumzika mama yake tu aliyekufa, akamzika na mabinti wanawali. Wanawali manake ni mabikira 300 walio hai. Kaburi limechimbwa kama handaki, na hao mabinti wanawekwa huko wakimzunguka huyu mama ambaye ni marehemu, akimaanisha hawa watamtumikia huko kaburini. Na hao mabinti wanadhulumiwa uhai wao. Uwe na hakika ya kwamba damu ya mabinti wale itaathiri kizazi chote cha huyu aliyekuwa kwenye kiti cha enzi. Hii haikuwa katika ufalme mmoja tu, mengi ya namna ile, na mengi yaliyohusisha biashara za utumwa na kuyauza maisha ya watu, yalihusisha moja kwa moja viti vile vya enzi. Na hapa ndipo panapokuja kufanya maisha ya watu nao waishi maisha ya watu waliochanganyikiwa, maisha ya mateso, na mara zote kukabiliana na mashambulio ya kichawi.
wakiwa ni watu wasiokuwa na ulinzi wowote. Jambo la sita, tazama misingi ya maisha ya mtu ambaye kwa namna yoyote ile, ninyi hali mkijua au bila ya kujua, walioana katika hali ya kuwa ndugu. Hii ni tofauti na point namba 4 kidogo, lakini sasa ninyi ndio mmezaliwa katika uzao wa watu hawa. Hii hatuongelei miaka na majira na nyakati msiyojua. Hapa moja ya nyakati nimekaa na kijana ambaye ana hiyo hali ya kuchanganyikiwa na kutokuelewa afanye nini. Ni kijana aliyefanya masomo ya form 1, form 2 kwa muda wa miaka 10. Hawezi kufaulu avuke aende form 3 kwa miaka 10, na ule mwaka wake wa 10 ndio alikuwa anakuja mezani pangu na akanieleza tatizo lake lililo kubwa. Kwanza alikusudiwa auawe kwa kuwa yeye baba yake na mama yake ni watu ndugu, kaka na dada, wametoka mikoa fulani ya magharibi, na dada alikuja ili atafutiwe kazi na kaka huku mjini, na mwisho wa siku wakaishia kumzaa yeye. Walipokusudia kumuua, babu na bibi kule kijijini wakasema, mleteni huku huyo mtoto. Mwisho wa yote, kaka yule na dada yule waliachana, ambao ni baba na mama yake, lakini maisha yake yakabaki kuwa tanzi na kongwa lilodumu kumtaabisha. Kuna maisha ya wengi ambao nimekutana nao uso kwa uso yaliyoangukia katika mtego huu. Kazi ya madhabahu ya msalaba pekee ndiyo iliyo na majawabu ya kukuelekeza wewe mwelekeo ulio mpya utakaokupa sababu ya kuishi tena, ukatimize yale yote aliyokukusudia Mungu usoni pa nchi. Jambo la saba, ni nini kinachoweza kuwa mkwamo, sababu ya mkwamo na kuzuiliwa? Ni pale ambapo waliokutangulia kama walikuwa ni wabashiri, na hapa namaanisha they are diviners. Wabashiri mara nyingine wao huwa wanajitofautisha na wale tunaowaita waganga, lakini wote wako chini ya kongwa la mfalme mmoja, Shetani. Na hii husababisha maisha yako yawe na magonjwa yanayokujilia na yanayopotea, na ukufanya ukutane na mkwamo ambao hauwezi kukwamuka mpaka wale wabashiri wakwambie tena ufanye nini au usifanye nini. Jawabu la uhakika liko mikononi mwa kazi ya msalaba kwa Yesu Kristo aliyelipa deni ya dhambi zako ili ukaiishi hatima yako. 8, tazama kama wewe maisha yako, wale waliokutangulia wao wameishi maisha ya kuwa wauza pombe na wauza sigara, wauza bangi, wauza madawa ya kulevya. Maisha yako mara zote yatakutana na aina ya vikwazo vyenye kufedhehesha, na waovu watakuwa wakikupiga mara kwa mara, na mkwamo wa kupigwa giza katika fahamu zako, mkwamo wa kutokwenda mbali katika elimu. Moja ya mambo ambayo Mungu ametangaza ole ya moja kwa moja, ananena ole wake mtu yule ampae jirani yake kileo. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa unapata pesa za pombe, unapata pesa za kuuza madawa, unapata pesa za kuuza sigara, unapata pesa, unaweka mlo wa kula mezani saa hii, lakini umeua hatima yote ya kizazi chako na umeua hatima yako. Mungu huyu na aingilie kati kugeuza umateka wenu katika jina la uweza la Yesu Kristo. 9, tazama ikiwa wale waliokutangulia wametumia muda wao wote, muda wa maisha yao yote kuandama Yale tunayoyaita ni masulia, yaani wanawake wa nyumba ndogo, sijui wengine wanawaita majina yaliyo mengi. Jina la kibiblia they are called concubines. Masulia ni wanawake wale walio wavamizi, kama wale waliokutangulia maisha yao yote wameishi wakiandama masulia huko nje. Maisha yako yanakabiliana na mema yanayotereza mikono yako, na maisha yako yanakabiliana na mahusiano yasiyothibitika. Leo hii anakuja huyu anaondoka, anakuja yule anaondoka. Hauna mahusiano yaliyo imara kwa namna yoyote. 10. Je, wewe ni aina ya mtu ambaye waliokutangulia waliishi wakicheza ngoma zile tunaita tribal or traditional dancing? Wanacheza ngoma za makabila na ngoma za jadi, mangoma yale yanayohusisha kuongea na mizimu, yanahusisha kufanya ulogi na matambiko ili watu waende wakacheze, ili hizo ngoma ziingie kwenye mioyo ya watu na watu wanakuwa driven na roho nyingine ngeni wakati wakiwa wanacheza. Maisha yako yatakabiliana na maisha ya mtu aliyemtumwa na mkimbizi. Hii ni the vagabond lifestyle, maisha ya mtu anayeishi akiwa hana makao usoni pa nchi. 11. Tazama maisha ya wale waliokutangulia, kama ni watu walioishi wakitenda kafara zenye kumwaga damu. Na hasa hapa namaanisha kunaweza kuwa na kafara zenye kumwaga damu ya kuku, ya mbuzi, ya ng'ombe. Impact yake hailingani na wale wanaofanya kafara zenye kumwaga damu za watu. Hapa ndipo hufikisha mahala maisha ya watu wakawa wanakabiliana na mauti isiyokuwa ya wakati wake na maisha yaliyokosa mwelekeo, kwa sababu wao waliokutangulia waliona fahari kumwaga damu ya wengine kwa kafara, wakifurahisha miungu inayokula nyama na kunywa damu za watu, ili kuyafanya maisha ya wengine wawe na vilio, na miungu ya kimashetani kuwa na furaha kwamba kizazi cha wanadamu kinaangamizana chenyewe. Mungu huyu akupe wewe msingi ulio mpya utakao kufanya wewe kuishi ukatimize hatima yako. 12. Tazama wale waliokutangulia kama walikuwa ni watu walioishi maisha ya kupora mashamba, viwanja, ardhi au nyumba za watu. Hii ni kati ya vile ambavyo hufanya maisha ya watu kuwa na the general backwardness of life. Maisha yako yanaenda yakirudishwa nyuma kwa kila kitu. Kuna watu huweza kuwa wanarudi nyuma katika eneo moja la maisha, lakini maisha mengine yanaenda vema. Eneo moja linaweza kuwa eneo la afya, mtu hafanyi vema, lakini kila kitu kingine kinaenda vema. Wengine kwa eneo la mahusiano na ndoa haliko vema, lakini kazi zake, afya yake, maisha yake, kila kitu kinaenda vema. Wengine eneo la uchumi, lakini inapokuwa kwa kila kitu, manake nchi imekataa kukuzalia matunda, ni kwa sababu kuna watu ambao walilia na pengine wengine wamepoteza uhai, ili tu kusudi yule aliyekutangulia amiliki shamba lile, amiliki kiwanja kile, amiliki ardhi ile, akadhurumu, ikiwa ni kwa kumwaga damu, kwa hoja, kwa kutoa rushwa, ili kusudi adhurumu. Na mwisho wa yote, baada ya kukamilisha dhuluma yake, ninyi mnaenda kukaa katika makao yale mkidhani ni yenu kwa halali. Nchi inaanza kupambana nanyi, inakataa kuwazalia yaliyo mema. 13. Angalia kama wale waliokutangulia wao walikuwa ni manabii wa uongo. Hapa namaanisha wameamua kukaa katika dini za uongo, na kujifanya kuwa manabii wa uongo wanaowalaghai watu na kuwapotosha watu katika njia ya kweli ya Mungu. Hii hufanya maisha yako yakutane na kila namna ya kuborozwa ukatupwa chini katika kila wakati unapofanya juhudi ya kutamani kuinuka. Kila juhudi unayotamani kuinuka kwayo, maisha yako yanaburuzwa na kutupwa chini, na unajikuta kuwa ni mtu ambaye huwezi kuinuka kwa jambo lolote lililo jema, kwani waliokutangulia waliishi wakiwapotosha walio wengi. Moja ya mambo ambayo huwa ni ya gharama kubwa katika ulimwengu wa roho ambayo Mungu huyabeba kwa uzito ni pale ambapo mtu ambaye ametumia juhudi ikiwa ya nguvu, ufahamu au mali yake kuwapotosha wengine njia wasikutane na Mungu wa kweli. Hiyo huwa inakuwa deni kwa Mungu kwamba atalipiza kisasi kwa maisha ya mtu huyo. Ndivyo ilivyokuwa kwa watu wanaitwa Amalek. Amalek waliwazuia Israeli wasiendelee kwa safari yao ya kwenda Kanaani kwa amani. Mungu akamwambia Musa, leo hii nimeapa kwamba nitaufutilia mbali uzao wote wa Amalek. Miaka mingi baadaye ilifuata, zaidi ya miaka 400 na kitu, mtu anaitwa Sauli, mfalme wa kwanza wa Israel, akaambiwa na Samuel nabii kwamba Mungu amekumbuka hasira yake ya miaka hiyo ambayo Amalek walitenda dhidi ya Israeli, nenda kawaangamize wote. Hii inakwambia kuwapotosha watu katika njia ambayo walipaswa waende katika mema yao, ukawapotosha, huwa haiwi juu ya watu hao tena kuja kukulipiza kisasi. Kisasi kinakaa mikononi mwa Mungu, na Mungu atawaandama wale wanaofanya yote yaliyo ya uongo, kuwaondoa watu katika shauri la Mungu wa kweli. Jambo la 14, tazama maisha yako kama ni maisha ya mtu ambaye wale waliokutangulia wameishi wakishirikiana na wengine ili kuwatesa wajane, yatima na wageni. Wajane, yatima na wageni. Mungu ananena wazi katika maandiko, kwa kuwa wewe hukusikia kilio cha yatima wala hukumjali mjane, anasema nitawafanya watoto wako kuwa yatima na mke wako kuwa mjane. Hii inamaanisha nini? Mungu anamaanisha atafanya yale unayowatendea hao wanaolia wakiwa hawana msaada ya kupate wewe. Na hapa haiishii tu kwa wale ambao wanawatendea kwa kuwadhulumu ambao kwa halali yalikuwa yawe yao, huenda mpaka kwa wale ambao wanajifanya wanawajali yatima, wanajifanya wanawajali wajane, lakini hawa wanawachukua hawa wajane na yatima kama biashara zao. Hapa pointi yangu ni nini? Kama una mzigo wa kweli wa kuwahudumia watu hawa, beba mzigo wa kweli, tumia vile ulivyo navyo katika kweli. Watu wasikupe 50 nawe ukasema nimepokea 5, na 45 unaiweka kwenye mifuko yako mwenyewe, na unawapiga picha kwa ile 5, unasema hivi ndivyo ninavyotaabika na wao, na kumbe kupitia wao wewe ndiwe unajinufaisha. Mungu anasema nitaifanya familia yako kuwa ya yatima na wajane. Kwa nini? Kwa sababu Mungu haridhiki, Mungu hamridhii yeyote anayewatendea yatima, wajane yasiyokuwa sahihi. Na tazama, kuna mtu hapa ameitwa mgeni. Kuna kila namna ya uwezekano kwa mtu mgeni kukutana na machungu mahala ambapo yeye si mwenyeji. Watu huweza kumwelekeza, anataka kwenda mwelekeo mahala fulani, wakamwelekeza mahala ambapo atakapomkuta watamnyang'anya kila kitu na kumtendea madhara, na hakutakuwa na msaada utakaomkaribia.
Mungu humwangalia huyu mgeni kuwa kama malaika anayetembea katikati ya maisha yenu. Na kwa sura hiyo, yeyote ambaye atamtendea mema, Mungu anahesabu amemtendea malaika wake yaliyo mema. Ndivyo katika siku za maandiko ilijulikana vema kwamba mtu angemwona mgeni yoyote ambaye anajua kwamba huyu ni mgeni, angemkaribisha kwa furaha. Na maandiko yanatuambia ndivyo wengine wao walikaribisha malaika wakidhani wanakaribisha wanadamu wa kawaida. Hii inakwambia mtendee kwa ukarimu, mtendee kwa wema, mwelekeze njia iliyo sahihi na kwa uzuri. Beba yale yanayomhusu kwa uzito. Baraka ya Mungu haitaondoka katika maisha yako. 15. Tazama, ikiwa wale waliokutangulia wao wameishi wakifanya kazi ya Mungu kwa ulaghai, wamefanya kazi ya Mungu kwa ulaghai, kwa uongo. Point namba 14 ni manabii wa uongo wenye maana ya kwamba wanajua wanamtumikia shetani na wamemaanisha kwamba wanawapotosha watu wasiwe na mahusiano na Mungu kabisa. Lakini point namba 15 ninayoiongelea hapa, hawa ni watumishi wa Mungu kweli, na Mungu anawatambua kuwa ni watumishi wake kweli, lakini mwisho wa yote wameamua kufanya kazi ya Mungu kwa ulaghai na kutumia uongo kwenye kuifanya iliyo kazi ya Mungu ambayo ni ya kweli. Hapa ndipo unapokutana na maandiko kama amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu, na alaaniwe mtu yule ambaye anaenda katika uwanja wa vita na anarudi upanga wake haujaloa damu. Kuna watu ambao kweli wanachokifanya ni cha Mungu, but they are under the spirit of deception. Wanatumia uongo na ulaghai kufanya yale yaliyo ya Mungu. Uwe makini na nini unapokea na nini unachokifanya. Mara nyingi nimeongea kuhusiana na habari ya ushuhuda. Moja ya nyakati nilikuwa nikitembea kwenye mitaa kadhaa, tunaendesha gari kwenye mitaa ya Abuja kule Nigeria, na nikawa nimeona mabango makubwa ya mmoja wa wahubiri kule, na mwenyeji wangu akanambia, unaona haya mabango ya huyu mtu? Nikasema yeye anaonekana kuwa na huduma nzuri na anaweza kuwa mtumishi wa Mungu mwenye nguvu. Akanambia ni kweli alikuwa na huduma yenye nguvu, mabango yake ni yale ya gharama kubwa. Anasema lakini yuko gerezani sasa. Nikamwambia nini kimetokea? Kuwako gerezani kwa mtumishi wa Mungu inaweza isiwe kitu cha ajabu, kwa sababu watu huweza kumzulia yasiyokuwa ya kweli wakamtendea hila. Nataka nijue kwamba wamemtendea hila gani mtu anayefanya ya Mungu ya kweli. Akasema la, alikuwa ni mtu ambaye amefanya ulaghai. Kamwambia huyu na yule, huyu mama na mume wake kwamba wadanganye kwamba huyu mume amekufa, alafu amlete kwenye sanduku kanisani, alafu aseme yeye anamfufua. Na mwisho wa yote wakanunua sanduku, kamlipa pesa kidogo, na wakati wanaleta ile sanduku walisahau kwenye sanduku kuna kioo, hawakupasa kukifunga, wao wakakifunga. Kwa hiyo walipomfungia yule mtu kule ndani akawa anakosa pumzi kweli. Mpaka wanafika kanisani, saa ya kumfufua aliambiwa kwamba atakaa kama dakika 4 hivi afufuke. Wakaona huyu mtu afufuki, na mwisho wa siku akawa amekufa kweli. Na huyu mama alianza kulia pale mbele ya hadhara ya watu kwamba hili halikuwa patano letu, pesa zenyewe umetoa nusu, na kwamba tulikubaliana kwamba sio kwamba anakufa kweli, ulisema tu kwamba itakuwa ni ya kuact, mbona sasa amekufa? Ndivyo ilivyompeleka gerezani. Wapendwa, kuna wale wanaofanya kazi ya Mungu kwa ulaghai. Hii haina maana kwamba kazi ya Mungu ya kweli haipo. Ni jambo lililo wazi kwamba ile ambayo haikutendeka haikutendeka, na yale yaliyotendeka yabaki kwa ushuhuda utakaomtukuza Mungu. Kwa nini kufanya kwa ulaghai? Kwa nini kutumia deception? Kwa nini kutumia kulaghai maisha ya watu? Mungu alisimama kinyume nao, akimaanisha kwamba yeyote anayetaka kutenda katika jina la Yesu Lazima yatendeke kwa kweli, na kama yatatendeka chini ya msingi ulio wa uongo, yatafagiliwa mbali, yatakamata moto teketee, na huduma hiyo itakutana na kugonga mwamba kutakakofanya kila kitu cha huduma hiyo izame kwenye kilindi ambacho hakuna atakayekuja kuinua. Kufanya kazi ya Mungu kwa kutumia ulaghai kunafanya maisha ya watu maisha yako kukabiliana na hali ya kufedheheka na hali ya kile tunachokiita radical disgrace, hali ambayo umefedheheka kwa namna iliyo wazi mno, katika kiwango ambacho hata kama kulikuwa na chembe za ukweli ukweli ulikuwa unaongea, siku nyingine ukisimama watu watakutemea mate usoni. Hata kama mara hii una ushahidi wa kitu unachokisema, lakini kwa sababu ya ulaghai ulioufanya na hukumwogopa Mungu, umefedheheka na fedheha yako imekuwa peupe. Jambo la mwisho, tazama ikiwa wale waliokutangulia wanaitwa majina yenye maagano za kimapepo, au majina ambayo majina yenyewe tu ni majina yasiyo na sifa iliyo njema. Kuna roho inayotembea nyuma ya kila jina. Tazama majina yako wewe, unaitwa Matata, unaitwa Maneno, unaitwa Sikitiko, unaitwa aina ya majina yale ambayo mara nyingine mtu hata anachojivunia huelewi. Mtu mmoja alikuwa anajiita mwenyewe roho mbaya. Ulimwengu wa majina ambayo ndani yake maana nyepesi ya majina hayo unajua kwamba huyu ni mtu sihitaji kukaa karibu naye. Lakini kuna majina mengine yanaonekana kuwa na uzuri, nayo yanabeba fumbo. Nilikutana na binti ambaye yeye anaitwa Bahati. Namuuliza, kwa nini ukaitwa Bahati? Anasema tulizaliwa wanne, wenzangu wote watatu wamekufa na mimi wa mwisho ndo niko hai peke yangu. Nikamwambia, ya, naona na kile kinachowatafuta ndugu zako kinakutafuta na wewe. Ukitambua kwamba maisha yako ni bahati nasibu tu, maisha yako hayawezi kuwa na direction. Kuna wale wengine ambao anaitwa jina linaloonekana kuwa halina maana yoyote, lakini ni jina alilochaguliwa na mizimu, jina alilochaguliwa katika ulimwengu wa kimapepo. Hiyo ni hatari kwako kunena kwamba kuna roho zinazomonita hatua za maisha yako ili kuyaondoa katika reli ya makusudi ya Mungu katika maisha yako. Unafanya nini ili kupata majawabu ya haya? Jambo la kwanza, lazima ufanye mafungamano yaliyo sahihi na Mungu aliye hai, mafungamano yaliyo sahihi yasiyokuwa na michanganyo yoyote. Jambo la pili, vunja misingi yote ya uovu, yote ya uovu, yote haya 16 na mengine ambayo sijayasema, uivunje katika maombi. Tatu, jenga misingi mipya. Kwa misingi hiyo ambayo wewe utaishi na uzao wako utaishi, mkaishi mkayaone mema katika kila kilicho uheri wa neema yake. Ikiwa wewe hujampa Yesu maisha yako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii na iwe ndiyo fursa yako. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba nami maombi haya. E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu saa hii na kukaribisha wewe. Tawala Bwana roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu. Naomba unioshe na kunitakasa na kila namna ya udhalimu. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo, na ufute jina langu katika kitabu cha hukumu. Unifanye kuwa wako milele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Nadhiri yangu kwa Mungu ni kwamba maombi yangu yatakuwa pamoja nawe daima.
Ili uweze kufika mji wa Bwana na ili uweze kuelekezwa, kuombewa na kushauriwa kwa yote atakayofanya hatima yako iwe timilifu, tafadhali tupigie au tutumie ujumbe kwa namba zifuatazo, nasi tutakuhudumia: 0719 388 159, 0719 388 159. Namba ya pili 0715 24 20 24, 0715 24 20 24. Namba ya mwisho ni 0687 22 77 17, 0687 22 77 17. Acha niombe kwa ajili ya kila mmoja ambaye misingi yake inadai yaliyo kinyume cha hatima yake, na mbingu za mbingu zikakuhudumie. Weka mikono yako yote miwili kifuani pako na tuombe. Baba, katika jina la uweza la Yesu Kristo, yale ulionena kwa Yeremia nabii ndiyo ulionena kwake. Kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni kwa mama yako nalikutambua, nikakuweka wakfu, nikakutenga, nikakukusudia, nikaamuru na kazi utakayoitenda, ni ili ung'oe, ili uvunje, ili uharibu, ili ujenge na kupanda upya. Na achilia uwezo wa kuyang'oa yale yote yaliyo ya uovu juu yake, kuyavunja na kuyaangamiza iwe juu yake, ili apande, ili ajenge, ili asimamishe yale yaliyo mapya yatakayo kutukuza siku zote za maisha yake na kwa kizazi kinachofuata. Mpe kuinuka, mpe ufahamu, mfunulie mizizi na misingi ya uharibifu, naye akaivunje, na katika wewe afanye mafungamano yaliyo sahihi, katika wewe apewe shuhuda zake, katika wewe Yesu akaitimize hatima yake, katika wewe akaone furaha na kuwa mtu aliye na ushuhuda kwa watu wa kizazi chake. Ni asante, kwani ndivyo ilivyotendeka kwa wewe, katika jina la uweza la Yesu Kristo, amen. Wala usisahau utatupata tena kwa YouTube Hebron Media, au andika kwenye search bar Bishop Dr. Manasseh DM, nawe utakuwa tayari kabisa kuambatana nasi kwa yote. Na kwa Facebook ni ENCC Mji wa Bwana, nawe utakuwa tayari kuhudumiwa kwa yote yaliyo utele wa hazina alizoziweka Mungu kati yetu. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom, shalom.